Bana, karibu sana kwenye ENEWZ on EastAfricaTV. Mimi naitwa Sam Misago.
Bana, mimi naitwa Suzy bana, hii ndio ile time ya wewe kupata yale mastori ambayo yametrend ndani na nje ya Tanzania, bila kusahau kwenye social media zetu. Hapa nazungumzia Facebook, Instagram pamoja na Twitter, bila kusahau Snapchat. Bana, kama kawaida mimi waga kila siku napendezeshwa na Timeless Salon ambao wanapatikana pande za Sinza Bamaga. Ukitaka kupata muonekano mzuri kama mimi, ukitaka masuala ya facial, manicure, pedicure, massage unapata pale pale pande za Sinza Bamaga. Unaweza pia ukafollow Facebook, Instagram pamoja na Twitter kupitia Timeless Teaser.
Chura chura bana sana sana kwa TTCL pia, ambapo kwa sasa mwanafunzi ambaye una mpango wa kuenjoy simu yako na mitandao ya kijamii, it's very simple. Unapata Instagram, unapata Twitter, unapata Facebook, unapata Snapchat bure kabisa na WhatsApp bure kwenye simu yako pale ambapo unakuwa tayari umeshaipata ile sim card kutoka TTCL kwa shilingi 2000 tu, umeona bana, na ukajiunga na bando tofauti za wanafunzi.
Okay.
Of course, cha msingi cha kufanya unapokutana na yule wakala wa TTCL, hakikisha kwamba anakuandikisha kama mwanafunzi ili uweze kuenjoy zile bando, umeona bana, tofauti za wanafunzi kutoka TTCL, right?
Okay. Za chuo wapi? Ah, okay.
Najua umesema right pia. Of course, kwenye mastori leo kutoka Bongo tuko na mkali kutoka PKP, naizungumzia Pose kwa Pose ya Ommy Dimpoz. Huyo ni Nedy Music, right?
Yep.
Anasemaje kuhusiana na kolabo zake na mastaa wakubwa?
Mimi na Ommy ilikuwa ni nyimbo ya kwanza chini ya management ya PKP.
You gotta stay tuned for that. Lakini pia kutoka QS Band tuko na manager wao, namzungumzia Obama, naye anazungumzia ile mikataba mikubwa ya Nay wa Mitego na H Baba.
Obama.
QS hakufukuza mtu, mkataba umeisha. Yule ambaye aliamua kwenda kubaki kwenye nyumba ameenda kubaki kwenye nyumba.
Bila kusahau yule producer wa ngoma kubwa ya Darasa, naizungumzia mziki Mr. Nani?
Mr. T T T T.
Yes, Mr. T-Touch, yeye anazungumzia tetesi za kutumia ushirikina kwenye kutengeneza kazi zake za muziki.
Yeah.
Unajua unapofanya kazi afu unamuomba Mungu, Mungu lazima akuangalie kuliko unamuomba Mungu afu ufanye kazi.
Yeah, na leo tuko na Khadija Yusuf kwenye EATV Awards 2016 pale kwenye nafasi ambayo tunawapa wasanii kuzungumzia tuzo, lakini pia kujipigia debe kwa ajili ya kupigiwa kura, right? Ni time ya KKM kutoka katika mitandao, what's trending mbele, what's trending Africa, what's trending Bongo, what's trending worldwide.
Mix mzuri.
Na leo ni Royalty, of course, mtoto wa Breezy wa Chris Brown, miongoni mwa watoto wa watu maarufu ambao pia huyo mtoto ni maarufu.
Ni maarufu. Eh.
Yeah, anyway, I'm a classic man. Pale unapokuwa kwenye vibe ya kitu fulani hivi amazing, unasikiliza kama ngoma ya Darasa hivi, uko kwenye vibe lako, alafu mtu anaingia na spoil ile vibe, ndio kilichomtokea Royalty. So ni miongoni mwa videos ambazo watu wamezipenda na zina trend kutokana na mood swing tu ambazo tumeziona kwenye hichi kipindi kipisi cha hii video.
Yeah, keep it video.
Itazame right now, ni kwenye KKM katika ENEWZ on EastAfricaTV.
Yeah, baby, I'm a classic man. I burn through the hood like wood. When everybody feeling so cold, I cool like that King Cole. And niggas get a bit of my glow. I got.
Yes, we gotta throw back, yo. We gotta throw back. Of course, ni E News Show back tuko powered na TTCL. Nimekushauri wewe mwanafunzi kwamba sasa hivi kuna bundles, kuna tariffs bora zaidi kwa ajili yako, lakini pia hizi tariffs zinakupa muda wa maongezi, zinakupa internet ya kutosha ya wewe kusurf kuhusiana na mambo ya masomo na kudownload notes na material baada ya kujiunga na hiyo bundle, kwa sababu TTCL wanakupa Instagram, WhatsApp, Facebook, Twitter bure. Kwa hiyo vitu vyote hivyo, social networks zote unazotumia bure, unapata bundle za kutosha za wewe kufanya mambo yako ya masomo. So kwa sasa jiunge na TTCL ili uweze kuhave a good time wewe mwanafunzi. Tuna throwback muda huu katika ENEWZ Shop Back.
Hii ni ENEWZ Short Back. Mwaka 1994 ilikuwa ni mwaka wa mafanikio makubwa sana kwa Mariah Carey, na hilo kuthibitika usiku wa Disemba 7 mwaka 1994 Mariah aliponyanyua tuzo 4 za Billboard Music Awards, ikiwemo moja kubwa zaidi ya mwanamuziki bora wa kike.
Living in the memory of a song, I give my all for your love.
Mariah Carey alianza kupata mafanikio na kung'aa mwaka 1990 kupitia hit song ya Vision of Love. Mwaka 1995 Mpaka mwaka 1996 Mariah aliandika historia nyingine na Boyz II Men alipomiliki namba 1 ya chati za Billboard Hot 100 kwa wiki 16 mfululizo na mpaka sasa kubaki kuwa wimbo uliowahi kukaa namba 1 katika chati kwa muda mrefu zaidi huko Marekani. Kwa wasanii wa kike wa Marekani, Mariah anashika namba 3 mpaka sasa kama mwanamuziki anayeongoza kwa mauzo zaidi. Mariah Carey amewahi kupokea tuzo nyingi ikiwemo tuzo 5 za Grammy, tuzo 19 za World Music Awards, tuzo 10 za American Music Awards na tuzo 32 za Billboard Music Awards. Hii ni ENEWZ Short Back Jamal.
Oh yes, kama kawa tunaendelea na mastori ya town. Na story ya kwanza leo imekamatiwa vizuri kabisa na msanii kutoka PKP ya Ommy D Dimpoz. Hapa namzungumzia Nedy Music. Hapa Nedy Music amerudi tena kivingine ama
Chura, Chura, Nedy Music's got brand new record featuring Christian Bella. Of course, Christian Bella sio mtu wa utani pale ambapo unafanya naye collabo, unaweza ukafunikwa au pia labda unaweza ukafunikwa zaidi.
what? Kwa kuzamishwa kabisa. Achana na yule mtu.
Anyway, ameweza kukalisha wasanii tofauti wa Bongo Flava kwenye collab zake na this time amefanya kazi na PKP Superstar, anamzungumzia Nedy Music kwenye rekodi yake mpya.
Nedy Music.
Nedy Music amezungumzia pale ambapo anaamua kumshirikisha msanii mkubwa. Kwa nini anafanya hivyo? Je, ni kuhakikisha mziki wake au kutengeneza mziki mzuri? Ila pia je, kafunikwa au hajafunikwa na Christian Bella?
Like Lakini amesema kafunikwa, akasema kabisa kwamba mimi ni bwana, mimi amenifunika bwana.
Tuko na Nedy Music muda huu kwenye E-News.
Si kwamba target yangu ni kushirikisha wasanii wakubwa, kwa sababu unajua naweza kusema kwamba kwa upande fulani mimi mwenyewe najiweza. Umeona? Na tangu naanza nilianza na nyimbo za peke yangu. Umeona? Nilivyokuja Naomi wengi waliuliza maswali kwa nini Naomi, na watu walijua ni ya kwanza kwangu. Hapana. Mimi Naomi ilikuwa ni nyimbo ya kwanza chini ya management ya PKP. Umeona? Kwa hiyo hata hii nyimbo ambayo nimekuja nayo ya Bella ni sawa sawa na nyimbo ya pili ambayo nimefanya na msanii. Lakini kuna nyimbo zangu kama mbili nyuma nimefanya mwenyewe. Si unanielewa hicho kitu? Lakini nyimbo ambazo zimeweza kunitambulisha zaidi ndani na nje ya nchi ni hii ambayo nimefanya na Omi Usiende Mbali. Lakini naamini hii inayofuata pia ni nyimbo ambayo inaweza kunipigisha hatua kubwa zaidi. Lakini target yangu si kwamba nafanya na msanii mkubwa ili yeye anibebe, hapana. Mimi mwenyewe naweza najiamini, najibeba, lakini pia naangalia okay, nyimbo hii nikifanya peke yangu inaweza kuwa nzuri, lakini nikifanya na mtu itakuwa nzuri zaidi.
Rangi yako ya chungwa chungwa, jinsi umetinda tinda, unanichanganya mwenzio.
Ulimlipa Bella?
Hapana, sikumlipa kiukweli. Ni mtu ambaye amejitolea kwa moyo wake mmoja, na naweza kusema kwamba anasimama na mimi leo na ngoma mpaka itapoendelea kutoka.
Umemshirikisha au ngoma ni ya kwenu?
Ngoma nimemshirikisha, si ya kwetu.
Okay, kwa hiyo hana ruhusa ya kuimba sehemu yoyote kuiperform.
Ruhusa anayo, na mimi nasema kwamba ameruhusiwa. Sisi wenyewe tumeshazungumza, lakini anatoa kwa mashabiki ile hata siku akimwona anaimba wasishangae, amesharuhusiwa na PKP kwa ujumla.
Basi tuendelea na E-News on EastAfricaTV, tuko power na TTCL muda huu. Asante sana kwao na mashavu ambao wanatupa. Mimi naitwa Sami Sago, Susan Bennett.
Yep.
Bana Obama ni manager wa wasanii pale QS Band, na this time kwenye E-News anazungumzia mikataba ambayo haikuwa na faida kwenye bendi yao. Ni mikataba ya Neo Mitego. Kama unakumbuka Neo Mitego, ngoma kama hivi nye MC mnachoimba kitu gani?
Gani ile? Yeah.
Ilianza na QS, si ndio eh? Yes, well, that was the time alikuwa na roll na QS, lakini pia H Baba alikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao alikuwa ameanza ku roll na QS, na Obama anasema kwamba mikataba yao haikuwa na faida yoyote kwa QS. Labda walilipiwa tu video, kalipiwa ngoma, lakini hawakurudisha mpunga wa boss, huwezi jua.
Bas. Oh.
Obama huyu hapa anafunguka.
Labda niseme tu kwamba anayehitaji mkataba sio QS, ni msanii.
Kwa hiyo wasanii hamna aliyewafuata kati ya hawa kuomba kwamba wa renew mkataba.
Mikataba ipo tayari.
Vitu vimeshaanza kuombwa, vipo ofisini. Ndio maana nikasema kwamba kuna management inafanya evaluation. Tunakaa tuangalie kwamba soko likoje, tunakwenda wapi, tumetoka wapi, tumeachieve nini. Msanii yule wakati anaingia mkataba na QS alikuwa wapi, amepata nini, sio unanielewa? Baada ya hapo sasa, maana kuna jopo la wanasheria ambao wanafanya kazi pia. Baada ya hapo tutakaa, tutakubaliana, vyombo vya habari mtaalikwa, kila kitu kitakwenda sawa.
Kwa wakati wasanii wao wanne ambao mlikuwa nao hawa nguli ambao tunawafahamu wote wameomba kurudi QS, lakini bado jopo la wanasheria na QS nyie wenyewe management hamjatoa maamuzi ya kuwachukua, bado mnawaangalia.
Sio hao tu, kuna wasanii ambao sitaki kuwataja majina ambao nimesema hivi, mikataba yao wameshaomba mikataba ipo ofisini
Hao vipi lakini? Kwamba warudi kwenye QS
kwenye management, lakini sasa management inajaribu kukaa kuona namna gani inatafakari namna gani ya kuweza kuwekeza. Kama nilivyosema kwamba unavyowekeza kwa hawa watu unawekeza a lot of millions, mamilioni ya pesa. Usihisi leo hii utamchukua Nay wa Mitego utakaa naye tena umpe shilingi 10,000, hapana. Sio, unanielewa? Kuna mambo ya usafiri kama unavyofahamu kwamba tulivyokuwa tumewasaini wale wasanii, kila msanii cha kwanza alipewa gari.
mpaka naye
Alipewa gari mpaka Nay wa Mitego, mpaka H Baba gari alipewa, na nyumba pia alipewa.
zawadi yote moja kwa moja.
Kuna wengine ambao magari waliachiwa, kuna wengine baada ya kunaniliwa wakabadilishiwa.
Vipi kuhusiana na nyumba nazo?
Ninavyozungumzia swala zima la nyumba, nyumba bado wanazo kwa sababu hatuja terminate ile mikataba, unajua, ila kuna wengine ambao Mungu kawasaidia kawajalia, ambao sasa hizo wamejenga nyumba zao, wanaishi kwenye majumba yao, wakaja kwa nia njema ofisini, bwana mkuu, nashukuru kwa support, namba hii nyumba nirejeshe, kitu kama hicho.
Okay. Kwa hiyo sasa tuombe basi Mungu QS wakubali kupokea wasanii wetu warudi, si ndio?
Ninavyosema, labda nirudie ndugu yangu, ndugu mtangazaji, nasemaje kwamba QS Muhonda amepokea maombi ya wasanii wakubwa
Kuliko waliokuwa mwanzo.
kuliko waliokuwepo mwanzo. Tuna maombi ya wasanii manguli hapa Tanzania ambao mnaowajua nyinyi, au wasanii wakubwa, au wasanii wakubwa ambao nyinyi mnaona manguli, mikataba yao, maombi yao yameshafika ofisini.
Wanaomba QS wa support.
QS our support. QS Entertainment wa manage kazi zao. Sio hao tu. Nimesema kuna wasanii wengine wapo nje. Kama ukipata muda ukaweza kufika ofisini, nitakuonyesha mikataba ya wasanii wakubwa wa nje mpaka mwenyewe utasema, hadi huyu anaomba management kwa QS, mpaka utashangaa.
Kwa hiyo wale ambao mikataba yao sasa hivi imesha expire wanatakiwa wajipange sana kwa sababu kuna foleni kubwa.
Na ni kweli, unajua mziki ni biashara na mziki ni ushindani. Inahitaji ubunifu. Sio, umeelewa? Kwamba leo hii huwezi kucheza, mfano nyimbo ya kwanza umecheza umefanya nini?
Punguza kutumia mifano. Twende katika reality. Wale ambao walikuwepo mwanzo wajipange vizuri kwa sababu watu
Kweli kuna waliokuwepo mwanzo, kuna ushindani mkubwa sana. Wasipoweka juhudi kubwa kwenye kufanya kazi zinazoshawishi jamii, kazi zinazokubalika, itakuwa ni ngumu sana kupata mkataba. Lakini tumekaa tumetizama kwamba tuangalie soko kubwa, soko la nje, kama tumeanza kuwekeza kimataifa zaidi. Kama anavyosema kwamba sasa kuna Patoranking
yuko QS.
yupo QS, tumefanya naye kazi.
Na tayari mna mkataba au mmefanya tu kazi?
Tumefanya naye kazi, ila kuna makubaliano ya mikataba ambayo tupo kwenye harakati za hatua za mwisho kumalizia. Umeelewa?
Kwa hiyo mmemchukua Pato mmewaweka watatu pembeni.
Hebu ngoja nikuulize kitu. Kati ya Messi, kwa mfano Lionel Messi, unaweza kumwacha Lionel Messi na Cristiano Ronaldo uje umchague kwamba Obama acheze Barcelona?
Ndio maana nakwambia mmemchukua Patoranking alafu watatu mmeweka pembeni kwa sababu dau lake kubwa.
Of course tunaangalia biashara. Hawajawekwa pembeni moja kwa moja, ila ofisi inaangalia namna gani ya kuweza kuwafikiria, kuweza kuwarejesha tena. Lakini hawajaachwa, ila tunaangalia tunapata nini.
Hawana mkataba na QS. Tuombe Mungu wasanii wetu kama H Baba, ndio maana karudi Mwanza, wafikiriwe warudi.
Kujituma. Wakijituma zaidi, wakafanya kazi kwa juhudi zaidi, hakuna neno.
Bana, Basi endelea na E-News on EastAfricaTV. Susan Benner looking beautiful today as usual, si ndio?
Yes. Thank you.
Bana, Mr. Tita Shilo kwenye E-News on EastAfricaTV, kama ambavyo unafahamu jamaa afanya kazi right now kama solo producer, hayupo tena karibu na Nay wa Mitego, na hivi karibuni pamekuwa pana tetesi kwamba mshikaji anatumia kama udambwi dambwi fulani hivi kutengeneza rekodi zake, kutoa hits, kwa sababu 2016 ameimiliki Mr.
Ai. Yes.
Tita, ametoa kazi bora nyingi, umeshanielewa eh?
Yes, yes.
So watu wakawa wanasema vipi mzee, kuna uganga fulani hivi, labda kuna mambo fulani ya kishirikina ambayo unatumia kwenye kutengeneza kazi zako za muziki, kwa sababu zote ambazo unatoa kama hit ya darasa kwa sasa muziki ni kazi kubwa, right?
Ambao unatumia. Yes.
So Mr. T-Touch amefunguka muda huu.
Kitu kikubwa mimi nachoona ni juhudi tu ya kazi, juhudi ya kazi, alafu vile vile kumuomba sana Mungu. Unajua unapofanya kazi alafu unamuomba Mungu, Mungu lazima akuangalie. Kuliko unamuomba Mungu alafu ufanye kazi. Au unaamini ushirikina katika kazi alafu ufanye kazi. No. Mimi namuomba sana Mungu alafu nafanya kazi basi.
Ushirikina hauhusiki hapa.
Hata siku moja. Mungu ananiona.
Bali kwamba kuna watu wanawanyima usingizi.
Mimi hakuna naye mnyima usingizi. Mimi ninachojua mimi nafanya kazi nzuri ambazo jamii wanazikubali. Na mimi huwa nawaomba daily kwamba wao wanasupport kazi zangu. Kila ninapofanya interview naomba jamani mnisupport ili niweze kufikia sehemu fulani. Ndio kitu ambacho huwa nakifanya siku zote. Hamna kitu kingine cha ziada. Na mimi mwenyewe tu mara nyingi nakesha kufanya kazi ambazo, yani nafanya kazi ambazo naziweka vizuri kwanza kwenye mazingira yangu mwenyewe ya kazi. Then zikiingia mtaani ndio shida inakuwa kama hivyo tu.
Studio yako sasa hivi inafananishwa na studio ya zamani MJ Record, kwamba wasanii walikuwa wanakuja kujipanga nje kusubiri interview. Ndio kitu ambacho kinaonekana kwako sasa hivi. Wewe unafikiri linasababishwa na nini?
Inasababishwa na kazi nzuri, hamna kitu kingine. Kazi nzuri tu basi, na kuwatendea haki watu ambao wanafanya nao kazi basi.
EATV Awards 2016.
Ukitaka kupiga kura wakali wao Modern Tara Dance, unaenda kwenye message yako unaandika F1 kwenda namba 15777.
EATV Awards 2016.
Going out like a Montana. Honey killers on the help.
Panda, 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 panda.
You know what it is, right? Ni time ya story kutoka wapi, Susan?
Kutoka bana, kutoka mbele. Wewe mbona usemi? Wewe sema kutoka mbele.
Basi tuendelee na E-News on EastAfricaTV. Mimi ni Sam, niko na Susan. Ni time ya story ya wapi mami?
Tell me story mbele.
Designer ameingia kwenye matatizo makubwa baada ya kugonga gari Ferrari ya mwaka 2014.
Na 14.
Ni gari yenye bei ghali hii, dola 220,000 ndo thamani ya hiyo gari.
Sawa, ni sana shilingi?
Ni mkwanja mrefu tu, ni kama milioni 200 hivi za kibongo. Umeshanisoma. So of course kampuni ambayo inakodisha haya magari ya kifahari ilikuwa imewakodishia marafiki wawili wa designer.
No, yeah.
Designer akachukua hiyo ndinga akaanza kuipush mtaani. Mwisho wa siku akaigonga hiyo ndinga.
Okay.
So unajua unapogonga gari na paki, si ndio? Hiyo kampuni imesema kwamba nataka wakina designer wawalipe dola 500,000. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu gari hiyo ilikuwa imepaki kwa muda mrefu, na isingekuwa imepaki kaanza kutumika mtaani, ingeweza kuingizia hizo pesa dola 500,000. Umeshanielewa? Kwa sababu ingeweza kuingiza kama dola 1,600 kwa siku, ambayo ni kama milioni 3 hivi za kibongo. Faster faster.
Okay.
Kwa hiyo pesa zote hizo wanataka kina designer wawalipe, na of course camp ya designer imesema kwamba ilikuwa haijui hizo taarifa wala haijui hiyo kesi, ila itafuatilia. Ila mwisho wa siku hao watu watatu, designer na washikaji zake wawili, wanabidi wote wachange huo mkwanja upatikane.
Utafuatilia, okay. Wachange walipe hiyo hela. Okay.
Hivyo yani.
Na ukizingatia kwamba washikaji walikuwa wanaingiza hela ndefu kila siku milioni 3, man.
Yeah, noma.
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family.
Yes, ni time ya Cheche muda huu kwenye TV yako. Of course, Cheche ya leo, nani yupo leo?
Bana, tuko na Diana kutoka series ya Familia. Mdada bana anafanya fresh sana kwenye ile tamthilia. So leo tumetimba mpaka mtaani kwake, sisi tukaangalia kama amechechetuliwa au amechechetulika. So
Cheche!
Sean,
Nimemfahamu Diana kupitia Siri za Familia. Diana kama jirani yangu ni mtu mzuri, tunaishi naye vizuri hapa mtaani. Huwa akipita anatusalimia, aachi kutusalimia, tunaishi naye tu vizuri.
Nimekuwa naye kwenye mazingira ya kawaida kabisa nyumbani, lakini Diana siku hizi kwa sababu amekuwa star, yani hayuko karibu sana na sisi marafiki zake.
Yani yuko kivyake vyake tu. Hata ukikutana naye sehemu usipomsalimia hawezi kukusalimia, ukimsalimia anaweza akakujibu au asikujibu, yani ndio hivyo tu.
Sikutegemea kama siku moja atakuja kuwa kama alivyo sasa kiukweli, lakini hali ilivyokuja kubadilika.
Amekuwa akijitenga, yani hana ukaribu sana ule na majirani zake, hayuko poa, yani sijui ni kwa nini, lakini tunamshauri tu kitu kimoja. Sisi wote ni majirani zake. Kwa hiyo awe karibu na sisi kwa sababu kuna shida, kuna raha.
Yani haeleweki yule dada basi, sijui kwa kuwa ni star, lakini tu angebadilika. Mimi namshauri abadilike, ashirikiane na wenzake. Kama sisi ni kijana mwenzetu, tukikutana naye sehemu tukae tuongee, atujenge na yeye pia.
Unajua zamani kabla hajawa star alikuwa mimi nilikuwa simuelewi elewi, yani hata yani akipita hana muda na mtu, sijui kwa sababu nadhani alikuwa hajiamini, lakini sasa hivi kuonekana kwake kumempa kujiamini, hata akipita anasalimia watu vizuri na nini na nini.
Yeye sasa hivi amepata nafasi tayari. Kwa hiyo atuinue na sisi wenzake jamani. Sio anakaa mwenyewe kwa kuwa yeye ameshakuwa star, sisi hata hatuangalii, hatujali, sio vizuri. Yule ni kijana mwenzetu.
Nisikilize basi kwanza. Huko kwa Keri kwenyewe unakomwambia aende ni mvurugano mtupu yani. Hata akienda kwako mimi sijui anaenda kukaa na nani.
Inahusiana vipi na sisi?
Bana, sana sana kwa TTCL kwa kutuwezesha wanafunzi wote Tanzania kupata internet bure, umeona bana, kupitia kila Jumamosi usiku na Jumapili usiku, lakini pia wamehakikisha kwamba zile bando za mwanafunzi zinamruhusu apate Instagram bure, WhatsApp bure, Facebook bure, Twitter bure, hivyo yani.
Okay. Facebook bure.
So una enjoy mitandao yako yote ya kijamii na bando lote ambalo unakuwa umenunua unaweza kufanyia mambo yako ya material ya darasani, download materials na download coursework na issues zingine kaa hizo, si ndio?
Okay.
So bando la mwanafunzi lipo TTCL.
Yes.
Nunua sim card yako kwa shilingi 2000 tu kutoka kwa wakala yoyote wa TTCL. Hakikisha unakuwa na kitambulisho cha mwanafunzi ili uweze kuandikishwa kama mwanafunzi kuweza kununua bando hiyo. Simple like that. Mimi naitwa Sam.
Bana, mimi naitwa Suzy, labda kwa wanafunzi hapo. Watu tunaenda kama sisi tunasema ni wanafunzi. Bana, pia asante sana kwa Time Salon kwa kunipendezesha. Kama unavyoona nywele zangu ziko fresh kabisa, leo nachapia jamani. Umesikia unavyoniona? Bana, nywele zangu ziko fresh, makeup yangu imekaa poa. Asante sana kwa wanapatikana pande za Sinza Bamaga. Pia unaweza ukafollow Facebook, Instagram pamoja na Twitter kupitia Timeless TZ. Design kama mimi nimemaliza hivi, ila picha zako na video za Halo 5. Hello, ni time ya Halo 5 yo. Bana, huyu hapa anaitwa Irene na Lucia, wanawapa hi Brian na Vivian wa Geita. Wanamalizia kwa kusema kwamba wanawapenda sana, right? Bwana, huyu hapa anaitwa Glory Isaac, anawapa hi baba yake, mama yake na Fao wa Geita. Kamalizia kwa kusema anawapenda sana. Design kama de Geita mmetisha hivi. Bana, huyu hapa anaitwa Nembo Mtata wa Dodoma, maeneo ya Nkuhungu, anasema Halo 5 kwa washikaji zangu wote tunaopiga nao kazi, Jose, Jasmine, Jessica na Zai Kizaizai na wale wote wanaonifahamu. Kamalizia kwa kusema hivyo. Huyu hapa anaitwa Rajab Zuberi akiwa na rafiki yake Siraj, anasema anawapa hai sana rafiki zake wote waliomaliza jihadi 12 Kigoma Ujiji, wote semeni holo. Kamalizia kwa kusema hivyo. Okay, wewe pia unaweza ukatuma picha zako na video za Halo 5 kupitia namba ambayo unaiona hapa kwenye kideo chako. Mimi naitwa Suzy, tukutane tena kesho. Bye bye.